Hamjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana, jioni na usiku. Lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili yako ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Habari zetu tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama waendelea kudhorota kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha ambayo yanasababisha vita, ukiwemo kundi la M23 Twirwaneho wanaopigana na serikali ya DRC ama jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na jeshi la Burundi pamoja na Wazalendo. Moja kwa moja tuna habari zingi huku Bukavu ambapo tutagusia mengi yanayoripotiwa Bukavu. Bukavu, habari tunazo zinasema ya kwamba leo hii tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 kuna salongo ambayo itakayoanza saa 2 hadi saa 5, masaa 2. Kwa hivyo raia wote wanaonywa kutokufanya kitu chochote isipokuwa masaa hayo. Hakuna duka inakubaliwa kufunguliwa ama pikipiki na gari kutembea kwa barabara. Hii uraia wote wanatakikana kuwa kwenye salongo, na hapo watakuwa wakiongozwa na gavana mpya aliyeteuliwa na AFC ambayo atakuwa pia kwenye salongo hii, na kamanda mpya wa mji wa Uvira, wa mji wa Bukavu tafadhali, aliyeteuliwa pia, wote watakuwa kwenye salongo. Vikosi vinavyohusika na usalama watakuwa kwenye barabarani wakiangalia wale ambao hawajaenda kwenye salongo. Kwa hivyo raia wote wanaonywa kuja kuhudhuria salongo hiyo ambayo imetarajiwa kwa niaba ya usafi wa mji wa Bukavu na manufaa ni ya wananchi na nchi kwa ujumla na mji wa Bukavu.
Bon, en fait, je voudrais aussi rappeler tout le monde kama kesho ça sera compliqué na salon. S'il vous plaît, tubakie kunyumba kama hauna vraiment kwa kwenda kwenye kutakuwa remarquable na unapewa jeton, ubakie kunyumba. Parce que maintenant là, on est en train de préparer batu ya sécurité et là je parle de l'armée ya M23 yenye itakuwa ku terrain. Kila mwe bataona iko anazerera, haiko hata kutembelea moto au gari au nini, bakikuona tuko natembea entre 8h et 11h, on vous arrête. Sasa ile tunakumbusha watu yote, tuambiane, tuambiane s'il vous plaît, kesho itakuwa première expérience ya nouveau gouverneur juu ya Salongo et il est en train d'insister komanda vile ye peke atakuwa ku terrain kulogota batu et je pense que ça sera entre 100 et 200 $ par personne, mais après avoir kukula kwanza fimbo ku prison. Il faut kufanya attention, tuambiane ambiane, tusitoke kesho avant 11 heures. Peut-être shibe tenda kuma proclamation ya batoto ela unafika unabakia mulupango ya masomo, bakikukuta inje mbo ça sera autre chose. Merci beaucoup.
Maître ewana Kalemi ni danger, Kalemi ni danger kabisa. Basoda wanashuka Uvira habana hesabu. Wanaanza kwanza bopeke bato mbili na mwetu hivi sai hatuyaondoka bao ndio wangali wanaingia tu, kama yenyishe ingia kama ni 3000 ni ya kidogo mwai tu bato yetu, na mpaka sai wangali wanaingia, unasikia?
Ndio wako wanachunga bote baene njo tuondoke sasa. Njo fili ya bwana, ni hatari, ni hatari kabisa. Kule kabisa iko sasa tu moto itawaka tu. Basi kuomba tu Mungu.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo hapa Bukavu. Kwa hivyo kama wewe uko hapa mjini Bukavu, tafadhali masaa hii sisi wote jembe beshi twende kufanya usalongo na usafi kwenye mji wetu, na usipoenda heri ukae kwa nyumba utulie, ngoje masaa haya mawili yaishe ndiyo anze kufungua biashara yako na kufanya kazi zako. Habari zingine ni kuhusu wanajeshi hawa wengi wanaotoka Kalemi wakielekea Uvira, ambapo kuna maandalizi ya kujiandaa kukabiliana na kundi hili la M23 na Twirwaneho ambalo wana mpango wa kuingia mji Uvira na kutana. Ikumbukwe ya kwamba wanajeshi hawa wengi wanatumwa Uvira, ambapo jeshi wengi wazalendo, jeshi la Burundi FARDC wako pia hapa mjini Uvira, kama vile mwanajeshi huyu anavyoshuhudia mwenyewe akisema ya kwamba moto unaweza kuwaka saa yoyote Uvira. Ni kweli kulingana na jeshi na vikosi na vifaa vyenye viko hapa Uvira, inamaanisha kwamba hapa moto utawaka. Huenda kundi hili la M23 Twirwaneho wakijaribu kuingia Uvira, hapo sasa upata moto mkubwa na mkali zaidi.
Jambo jambo bandugu mu groupe, mutuombe mombe batu ya Bukavu. Sai ba M23 biko Munyamugo mune mugadutu biko banasomba bajene bote. Mutuombe, hatuna tena kwenye utakimbilia. Tuombee sana kabisa ba M23 sai biko mugadutu biko banafunga bajene.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo Kadutu, kulingana na raia hawa wanaotoa habari na ushuhuda kwamba M23 inaendelea kufunga vijana hapa mjini Kadutu. Kwa hivyo habari hizo lazima tuzichunguze na tujue ni kipi kinachoendelea. Je, ni ukweli M23 inafunga vijana? Na kama inawafunga, je, chanzo cha kufungwa huko ni kipi? Na ni vizuri watu sana sana vijana wajaribu kujilindia usalama, wakiweza kujua maeneo ambayo ni suspect, ili wasije kuanguka kwenye mtego ama kwenye ajali ambayo hawajapanga.
Bonsoir, bonsoir groupe, tunawasalimu tena. Ni Dr. Olivier yuko atafuta kuwapatia info, muipartage massivement batu baipate. Moi je pense que batu yote bako informé gisi ba Somalie bako na quelques nombre de Australiens bako Bukavu sai mu appel ya ancien chef de l'État Joseph Kabila kwa kufanya ile mamafia zake za kutafuta kuingiza badui na kutraquer pays nzima. Sasa hapa tukishindwa, bakikamata Uvira, manake tunaanguka shi wote betuko huku ku Grand Katanga. Maintenant ce qui est là c'est quoi? Bandugu, mujikaze manake sana, mupartage information, mupartage information. Bale batu bako banauliza majina za maendroits habajue na habajue na Kiswahili na nini, donc biko tu na kilugha lugha kyabo, paske ni watu wenye banalipiwa franga 100 kusudi baende batraquer pays yetu. Sasa kitu mimi natafuta kusema ni kubambia kama mupartage information jua batu basituzoee, basituingilie, basituharibishie, na ile yote inatokana na gisi gestion ya nchi yetu iko. Ndio tunaona hapa Kalemi kunaingia basoda mais hatuyaelewa objectif iko namna, lakini kweli kweli tumeingiliwa, tumeingiliwa sana. Tupiganishe munjia yote, kila mtu amobilize bazalendo yetu, bajikaze, bamobilize fasi yote, bapiganishe fasi yote kusudi aba batu basipate hata kwenye batapita.
Bapigwe muhali yote na tupige hata magoti tuombe Mungu. Jumi hapa kabisa niko mu prière mwa ya ngufu, tuone kama watu wanaweza shindwa hii wenye wanatafuta kutuingilia. Jamaa zetu ziko Bukavu, jamaa zetu ziko fasi yote. Sasa tukifikia kwa tua tunanyamazia kumaneno vitatuharibikia. Nadhani inaomba tupatishe Joseph Kabila haya kubyenyewe iko nafanya, sababu yenye iko nafanya ni vitu vyenye havifanane kwenye alikuwa alishakuwa mupolitiki. Hapa sasa natuonesha kama haiko Congolais, mais ni mtu mwenye alijingiaka mu munani mu bakongole mu kujiinfiltrer. Alors zile mainfiltration inabidi tuzigérer muhali yote, tuangalie si ya kusaidiana. Mweko na information aipartage comme ça bazalendo tubafunge juu kabisa. Wanasema wanakuya bamingi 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 bamingi. Bibi yangu iko Bukavu ananipartage toutes les informations namna gani banakuya. Kumbe bandugu, tuambiane jushibe tunalala huku ku niveau za Grand Katanga, hatulale na roho mzuri kwa hali yenye tunasikia vitu viko vinatembea. Asante sana.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo maeneo pia ya huku Kalemi. Inasemekana ya kwamba kuna jeshi lingi ambalo linaingia hapo Kalemi ambapo halijulikani wapi linatoka na ni jeshi la wapi, na upande mwingine jeshi wanatoka Kalemi wakielekea Uvira. Hii ndiyo sura na hali ya Kongo leo. Sina la ziada, ila nakutakia kila la heri. Asante.